Kufuatia kifo cha Joas Steven aliyekuwa katibu wa kanisa la Feel Free Church linalomilikiwa na mchekeshaji Emmanuel Mgaya almaarufu kama Masanja Mkandamizaji, anayedaiwa kujiua kwa kujinyonga baada ya kukataliwa kimapenzi na mke wa Masanja, Monica Mgaya, kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ametoa ufafanuzi kuhusu tukio hilo. Akizungumza kwa njia ya simu na mwandishi wetu wa Global TV Online, Kamanda Muliro alikuwa na haya ya kusema.
Wa kushughulika na miili ya binadamu iliyokufa yenye utata. Yule ndiye anaweza akasema bana, chanzo cha kifo ni hiki. Sasa chanzo cha kifo ni makaratasi. Taarifa za jeshi la polisi, sisi mtu akishapoteza uhai, zipo haki za kikatiba za mtu kuishi, lazima tupeleleze. Ni kweli huyo mtu amepoteza maisha, lakini ni kweli pia mazingira yeye kupoteza maisha yanaonyesha amejiua kwa kujinyonga. Lakini pia ni kweli kwamba uchunguzi wa unaonyesha mawasiliano kwa njia ya simu kati ya yeye aliyepoteza maisha pamoja na mke wa huyu anayedaiwa alikuwa ni mke wa Masanja. Mawasiliano ambayo yalikuwa yanaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye anadaiwa ni mke wa Masanja. Lakini ni kweli pia siku kabla ya tukio mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki message za namna ile na hataki mahusiano na yeye, swala ambalo wao walilitimiza na wakaondoka zake. Lakini ni kweli pia yule mtu alifadhaika baada ya kuelezwa wazi wazi kwamba yeye yule mke wa Masanja ni mke wa mtu na yeye hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokuwa na shaka na mazingira ya kifo kile, kwa mtu huyo bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yoyote. Lakini hata hivyo, pamoja na mazingira hayo, bado jeshi la polisi haliwezi likaishia ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu, wataalamu wa miili inayotokana na mtu kupoteza maisha wanaojulikana kama mapathologist. Pathologist ana nafasi kubwa sana ya kujua cause of death, yani chanzo cha kifo ni nini. Kwa hiyo tukicorroborate na tukiunga mkono na ushahidi, basi sisi tunakuwa kwenye nafasi nzuri sasa za kujua kifo kilitokana na nini. Nimekueleza sisi vitu vya awali tulivyoviona havionyeshi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.